Yes, watu walikaa wanajiuliza vipi udugu mala. Mambo ilikuwa mazito kweli kweli, nyumbani kwetu tunaulizana hivyo, udugu mala, yani undugu umekwisha. Lakini taarifa bwana, udugu bado haujaisha, mambo yako vizuri kweli kweli, ila Ali Shabani Kamwe aliwatingisha kidogo wananchi, wanafamilia mpira wa miguu, lakini inasemekana sasa mambo yako vizuri. Karibu mwanamichezo mwenzetu, tuje tuzungumze naye hapa Dominic mwana wa Salamba. Unapata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi, je, mambo yalikuwaje mpaka Ali Shabani Kamwe akaamua kutoa thank you yeye mwenyewe, na imekuwaje amerejea tena ndani ya kikosi cha Yanga? Vipi haya mambo yana utoto ama ndani yake kuna serious? Na vipi kama Ally Kamwe angeondoka moja kwa moja ndani ya klabu ya Yanga, nani angeumia? Utakwenda kusikia hayo na mengine mengi kweli kweli kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla. Karibu tupige story na Dominic Salamba. Bro, mambo vipi?
Salama zako ndugu yangu?
Mimi namshukuru Mungu bwana, uzima upo, silalamiki.
Na mimi niko vizuri pia.
Ndio, mambo yanazidi kuwa mazuri.
Mambo ni mazuri, Mwenyezi Mungu aendelea kujalia, tuko njema.
Ona Ali kama vile alichanganya wanafamilia mpira wa miguu.
Kwa nini?
Watu wakaanza sijui kufikiria mambo mengine mengi kabisa. Msemaji anaanza kujipa thank you mwenyewe, muda sijui wa kushuka jukwani, mwanamuziki mzuri anaangalia muda gani ashuke na nini, mambo akawa mengi, watu wakawa wanajiuliza shughuli yake na Yanga imekwisha.
Kwanza mimi nafikiri ni hofu ambazo tu watu na wakati mwingine ni kwenye tafsiri ya kile ambacho nakuwa unakitafsiri. Ukiangalia ile post yake ambayo aliposti ilikuwa ina maana nyingi sana.
Yeah.
Yaani kila mmoja alikuwa anaweza kuitafsiri the way ambavyo anaweza kuitafsiri, kwa sababu ilikuwa ni lugha ya picha, ni lugha ambayo ni kama ni fasihi, fasihi inakuwa ina maana zaidi ya moja, ni lugha ambayo ilikuwa kwenye sanaa.
Yes. Ndio.
Haikuonyesha wazi kwamba pengine anaondoka kwenye klabu ya Yanga.
Yes.
Lakini pia Yanga ni taasisi ambayo ina maeneo mengi ya kufanya kazi. Kuna wakati tumeweza kuona baadhi ya watu wakibadilishwa majukumu, lakini bado wakaendelea kuwa kwenye klabu ya Yanga na wengine wakipewa majukumu mengine. Kwa hiyo mimi binafsi hata nilivyoiona, niliona ni kitu cha kawaida, lakini sikutegemea au kuamini kwamba itachukua tafsiri kama wengi ambao walikuwa wameitafsiri. Na kwa nini pengine watu wote walikuwa wamekwenda pengine direct kuona kwamba anaondoka, nafikiri ni kutokana baada ya pengine ya ujio wa Haji Manara baada ya kurudi, watu ndio wakataka kuunganisha.
Ndio.
Lakini binafsi nafikiri ilikuwa ni taarifa tu ya kawaida ambayo aliiandika pengine kutokana na mtazamo wake, au pengine alikuwa majukumu mengine anakwenda kupewa akaona aitizi kama alikuwa ameitizi katika usiku wa jana.
Ndio, wewe ni mkongwe sana kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, lakini unalielewa vizuri. Waswahili wanasema kinaga ubaga soka letu hasa la hapa nyumbani Tanzania. Tuambie bwana, usitufiche, wanafamilia tunataka tufahamu ndani ya lile andiko la Ally Kamwe limebeba nini hasa, lakini mpaka sasa hivi hali ya Ally Kamwe na hali ya klabu ya Yanga kwa ujumla yao inazungumzwa vipi? Yani hapo mwandishi watakiwa tuambie kwenye lugha ya kitabu, picha hii ya kitabu imebeba nini maudhui haya?
Kwanza nafikiri tunafahamu kwamba sisi soka letu limekuwa likiendeshwa sana na hamasa za nje ya kiwanja kwa asilimia kubwa, na kuna wakati pamekuwa hata kuna story nyingine ambazo zinakuja kuzuka ili tu kuweza kuvuta tension ya mashabiki au kuweza kufikia malengo fulani.
Very sure. Ndio.
Si mara moja, sasa tumeweza kuona baadhi ya vitu vikitokea, lakini hata kwenye music pia kuna wengine mpaka washa kujizushia wamekufa huko nyuma, baadaye wakaja wakatoa single kwenye sanaa.
No.
Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vinatokea, ni moja ya sehemu ya kuweza kukuza kile ambacho unataka kukifanya au kuweza kutoa tension kwa watu wengi. Na Yanga ukiangalia wana jambo lao tarehe 4, jambo ambalo kimsingi hawakuanza kulitangaza mapema.
Yes.
Wamechelewa kompea na Simba ambao walikuwa wameanza, lakini kuchelewa au kuwahi haina maana. Kubwa ni kuangalia impact ya siku ya mwisho, nini utakwenda kuvuna.
Very sure.
Na jana wametoka kupata matokeo ya ushindi ambayo yaliwapatia taji lile na kuweza kuvuna kile kitita cha shilingi milioni 280.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilipoiona nafikiri ilikuwa ni namna tu ya kutaka kuvuta attention kwa watu, kwa sababu tunajua kabisa utaratibu unafahamika. Kama angekuwa anataka kuondoka, lazima tungeweza kusikia statement ya klabu ikiweza kuzungumza kuhusiana na kile kama pengine anaondoka, abadilishe majukumu. Kwa nafikiri ilikuwa tu ni sehemu ya kutaka kuchangamsha. Ndio maana hata leo hii hata kabla muda kupita bila kutokea statement yoyote, umeweza kuona tena amerudi na akiwa na mwenzake na wamefanya press moja kwenda kuanikiza kwenye mechi yao ya siku ya tarehe 4, kwa maana ya siku ya Jumapili.
Yeah.
Kwa hiyo utagundua kwamba ilikuwa tu namna tu ya kutaka kutengeneza tension kwenye mitandao ya kijamii ili pengine watu waweze kuwa serious. Wale viewers ambao wamewapata leo live Pengine wasingewapata kama wangekuwa hawajatengeneza kitu. Sasa umetengeneza kipi kinakwenda kutoa impact gani, iko ni kitu kingine, lakini kubwa ni yale malengo ya kwamba walikuwa wanataka kuvuta attention kwa mawazo yangu mimi, ili watu leo waweze kuwasikiliza na kuwa wamefanikiwa. Nafikiri miongoni mwa live sawa place ambazo zimekwenda kufikia mpaka watu 11,000 kuziangalia within nafikiri nusu saa, kitu ambacho ni kikubwa sana kwa maana ya kwenye social media. So binafsi nafikiri hakuna lingine jipya. So kama pangopa lingine jipya, hata baada ya asubuhi tuweze kuona baadhi ya media zijaribu kufanya mawasiliano na rais wa klabu akazungumza kwamba hajui lolote, lakini mimi pia binafsi nimezungumza na watu wengi wa ndani ya klabu na wao wakawa hawajui chochote. Sasa kama wenyewe timu hawajui chochote, maana yake hakuna kinachoendelea, kwa sababu mpaka mtu anaamua pengine kuachia, maana yake ni lazima aweze kuwasilisha kwenye mamlaka iliyomwajiri.
Kinachoendelea.
Sasa kama hata watu ambao wamekuajiri hawana taarifa, maana yake unawasilisha wapi?
Yes.
Na kimsingi ilikuwa ni statement ya picha kama nilivyozungumza, ni sanaa ambayo za kuitumia, ambayo binafsi nafikiri tulikuwa ni kwenda kuamsha hisia na tumeweza kujua watu wengi wanamhitaji, wanampenda katika soka, iweze kuonekana katika siku ya leo.
Hivi kwa mujibu wa taarifa ambazo umezipata kwenye vyanzo vyako, kwa hiyo Ali Shabani Kamwe ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga na atasalia kwa muda gani kwa mujibu wa vyanzo vyako? Kwa sababu mwenyewe pia alikiri kwenye lile andiko lake mkataba wake wa awali umetamatika mwaka huu.
Nafikiri tunafahamu mara nyingi mikataba yetu ya Kitanzania ni miaka miwili. Ndio imekuwa mara nyingi sana. Ukiona miaka mitatu minne, basi hiyo ni extraordinary case ambayo lakini mostly ni 2 years contract ambapo tunakuwa na uhakika kwamba Ally Kamwe ataendelea kubakia Yanga kwa miaka mingine miwili mbele, na baada ya miaka miwili tena atabakia kwa miaka mingine miwili mbele. Kimsingi naona kwamba akienda kukuza career yake akiwa na klabu ya Yanga, bado ni kijana mdogo, lakini ana uwezo mkubwa, amefanya mengi na ameweza kukubalika na kuweza kuteka hadhira. Ingekuwa mtu ambaye hana kitu, watu wasingeweza kustuka, wangechukulia kawaida, lakini mpaka unaona mitandao imeandika kwa sehemu kubwa, nafikiri ana kitu na yeye anatakiwa achukue hiyo kama alert kuweza kuona kwamba lazima aendelee kufanya kazi kwa nguvu kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wamemjengea imani asije akaja akawaangusha. Kwa hiyo nafikiri ni miaka miwili atakwenda kuendelea na kazi yake. Sasa atakwenda kufanya kazi gani na mwenzake kazi gani, hiko ni kitu ambacho kipo kwa CEO wa club na management ambao watakwenda, kwa sababu wote ni watu wao. Aje alikuwepo kwenye klabu ya Yanga akapata madhara yale ya kiadhabu, leo amerudi ni mwajiriwa wa Yanga na yeye ni mwajiriwa wa Yanga, na kila mmoja ana status yake na kila mmoja ana nafasi yake.
Ya kufungiwa, yes.
Na kwa sababu ni klabu bora ambayo imechukua watu wengi bora, sio tu kwa upande wa pitch, hata kwenye management wataweza kutengeneza utaratibu mzuri ambao watawafanya kila mmoja atimize majukumu yake, si kwa maslahi yake mwenyewe, isipokuwa kwa maslahi ya kwenda kuikuza klabu ya Yanga ili ifikie kule ambako wao wanatamani waweze kufika.
Ndio, ni Fabrizio wa Bongo huyo, taarifa zake ni za uhakika kweli kweli. Chukua hiyo ishi nayo, ikiwezekana ichanganye na maji alafu kunywa kabisa. Tafsiri yake hiyo imekaa. Maanake Ali Shabani Kamwe ataendelea kuwa katika kikosi cha Yanga kwa misimu miwili mpaka 2026. Tutakwenda tena kusikia hatima yake ndani ya klabu ya Yanga, mambo yatakuwaje? Hivyo ndivyo ambavyo anazungumza Dominic mwana wa Salamba kwa uzuri kweli kweli, na bila tashushu yoyote ile. Brother Dominic Salamba, hapa kati kuna maneno fulani hivi alikuwa anaibuka, watu wanazungumza wanasema kama vile Ally Kamwe pamoja na Manara hawawezi kufanya kazi pamoja. Ilinukuliwa pia na yeye alizungumza Ali kwamba hawezi kufanya kazi na Manara abadan asiran. Hizi taarifa kwako zimekaaje? Na watu walihisi labda ndio ilichagiza Ali kujipa thank you mwenyewe.
Kwanza hiyo ya kwamba hawezi kufanya kazi na Haji, mimi sijawahi kuisikia. Na naisikia, lakini najua walikuwa wana conflict ambazo ni kawaida kwa watu kutokea kutokuelewana, hata marafiki, familia, mweza mkakaa, ndugu wa damu moja mkakosa kuelewana, lakini waungwana na watu ambao wamemachua, mnapokuwa mnagombana inafika hatua mnaweka tofauti zenu pale na mnaendelea, na hasa mnapokuwa mnatimiza jambo ambalo sio la interest zenu nyinyi wawili.
Yes. Mambo sawa. Ni kweli. Yes.
Ukiajiriwa Simba, ukiajiriwa Yanga, interest kubwa ni kuitumikia klabu iliyokuajiri.
Klabu very sure.
Kwa hiyo kila mmoja unapewa activity zako, kazi zako ni easy na mwisho siku ufikie target ambayo watu wamekuwekea.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo naamini kwamba kwa weledi ambao wako nao wasio kwenye kugombana, lakini saizi hata kabla Haji hajafungiwa pale Yanga walikuwa wako pamoja.
Yeah.
Nafikiri wamefanya kazi kwa kipindi kifupi, baadaye akaja akaondoka, na kila mmoja kwa wakati wake alishawahi kuonekana kwamba hakuridhishwa na baadhi ya mambo ya mwenzake aliyoyafanya, lakini naamini walikaa pamoja yakaweza kutengenezwa na kuweza kukaa sawa sawia. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kuna mtu ambaye atakuwa sio mtu wa kusamehe, sio mtu ambaye atakuwa anataka endelea na vinyongo. Maana yake sasa uende ukajiundie taasisi yako.
Kwa sababu hata sisi tunakaa kwenye taasisi za watu, hamwezi mkaelewana wakati wote.
Yes. Watu wote ya.
Wanasema kuna kipindi kingine inatakiwa msipendane lakini mheshimiane. Yaani msio marafiki lakini mheshimiane.
Mheshimiane very sure.
Watu wote hamwezi mkawa marafiki.
Ni kweli bro.
Kwa hiyo ikifika hatua kwamba mmekosa kabisa kuweza kuelewana, basi heshimuni kile ambacho kimewafanya mkutane pamoja.
Nimekifanya.
Kwa sababu wewe umekuja kwa ajili ya Yanga na wewe kaja kwa ajili ya Yanga.
Yes.
Mwajiri ni Yanga. Amewaajiri lengo lake aweze kupata kitu kutoka kwenu. Kwa hiyo mnaweza mkawa msitoke mkaenda kukaa kwenye mgahawa, mkala pamoja, mkacheza muziki pamoja, lakini kwenye kazi lazima kazi ya watu iweze kwenda. Ndio maana ikifika tarehe 30 au tarehe 1 unapokea salary. Kwa hiyo mimi nafikiri hizo nyingine hizo ni swala ambazo zinataka kutengeneza ambazo hazina afya, kwa sababu kwenye kila taasisi kila mtu kuna mtu mwingine ambaye hawezi kuelewana, lakini haitakiwi fikia tu ambayo sasa kila mmoja aweze kujua, na wote haya maisha tujui kesho kuna kitu gani. Na ukiangalia yeye bado ni kijana, aji umri kidogo umesogea. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi, mnagombea nini? Mnawania nini? CV ambayo ameitengeneza Haji ni nyingine, njia za Haji ni nyingine. Haji alikuwa na wakati wake na mambo yake. Sasa tunakwenda kwenye eras nyingine, mambo yanabadilika, vijana wanaingia na wao watakwenda kutengeneza kizazi chao kingine. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo yani hauwezi kuvikompare au huwezi kuvilinganisha kwa sababu ni watu wawili wenye kaliba, maono na utashi tofauti. Lakini when it comes kwenye swala zima la kazi, ni lazima wakae wafanye kazi pamoja, na naamini Haji ni mkomavu, ni mtu ambaye ana experience kwenye mpira, amekutana na mengi. Ali ni kama ni mdogo wake wa mbali kabisa. Kwa nafikiri hili watakwenda kulikaa, na uzuri rais engineer ni kiongozi ambaye mwenye maono, yuko na Arafat na bodi yao na excom yao, atakaa wataweka sawa. Kama kuna changamoto yote ipo basi itakuwa inaishia ndani, lakini nje wafanye kazi kwa pamoja na kuepusha mambo mengine ambayo hayana tija kwenye klabu.
Ndio kesi ya Ally Kamwe na klabu ya Yanga, sijui hatakuwepo, ataendelea kuwepo, mambo yako vipi? Tunasema case closed, yani tumefunga na tunatazama mambo mengine ambayo yanaweza kujenga mpira wetu wa miguu. Lengo ni nini? Tufike kwenye nchi ya ahadi Tanzania. Tunatamani hizi timu Simba na Yanga zifike, na tumeona pia kwa namna moja ama nyingine sekta hizi za habari kwenye hizi timu zimekuwa chachu kubwa hizi timu pia kufanya vyema na kujulikana pia kwenye mataifa kadha wa kadha. Hivyo tuendelee kupiga kazi bwana kama wanahabari na mambo yawe sawa sawia. Dominic Salamba, ligi pia zimerejea, tutamatishe Jamvika na Salamba, mambo yamekaaje huko? Kwa sababu watu kuna nyakati walikuwa wanasema vipi bwana, mbona kama vile mikeka imekwenda, ligi zimerejea. Simba Day hapo, wiki ya mwananchi hapo.
Nafikiri kubwa tu ni kuendelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nafikiri tunapatikana kupitia Salamba TV, lakini pia Dominic Salamba. Naona kwa kubwa ni kuweza kutufuatilia kwa sababu kuna ofa nyingi zipo, na tulikuwa tuna mahusiano mazuri ya kibiashara na Betway Tanzania ambao tunafanya nao kazi, miongoni mwa kampuni ambayo imekuwa ikitoa odds nyingi kwa kupitia na Jamvika na Salamba. Kwa hiyo kubwa ni kuendelea kujiunga na kuendelea kuvuna maokoto, sababu siku hadi siku watu wanavuna. Ligi ilisimama, lakini sisi hatukusimama kwa sababu siku zote mechi zipo. Kama kipindi hiki kuna mechi za maandalizi kwenye misimu mipya, mechi ambazo zinatoa option nyingi na magoli mengi yanapatikana. Kwa cha kufanya ni kuchukua simu yako na kwenda kwenye kurasa yako message, sio mpaka uwe na Android, hata simu ya kawaida unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then unaweka kumbu namba 610 258 28 610 251 28, kisha unaweka kiasi. Kama kwa siku ni shilingi 1000, kwa wiki 5000 na kwa mwezi 15,000, na wale wa VIP ni shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Salamba TV na Selcom ukionyesha kwamba umejiunga na uendelee kufurahia huduma ya Jamvika na Salamba, ambapo kwa siku inatoka saa 5:30 Jamvi la siku, lakini VIP ni saa 7:30 mchana.
Bana, ukishatengeneza okoto lako kupitia Jamvika na Salamba sasa, maana Salamba amemaliza kila kitu cha wewe kutengeneza okoto kupitia mambo ya betting hayo. Na ukishazipata hizo pesa kumbuka kujenga, na ukiwa kwenye ujenzi wako bwana, kumbuka kampuni bora kweli kweli ya Kipingo Enterprises. Hawa ni wauzaji na wasambazaji vifaa mbalimbali vya ujenzi, lakini kubwa zaidi wanakuja na Kipsil Finish PVA kwa ajili ya kutengeneza muonekano wa nyumba yako. Huenda eneo ambalo umejenga bwana lina fungus, kuna chumvi chumvi hapo, lakini pia kuna magadi, nyumba yako pia inabomoka ovyo ovyo, ukuta ule ukamati cement, mambo yanakuwa shagara bagara. Basi ukikamata hiyo Kipsil Finish PVA mambo yanakuwa mazuri. Una kisima, kazi kubwa ya kisima ni kutunza maji, lakini cha kwako kinavujisha maji, mtego huo. Lakini kama itoshi, pia umejenga mjengo wako, bati yako ya kisauzi haionekani, yani bati ile ipo kwa ndani, lakini mvua ikinyesha unaogelea kama kambale, changamoto hizo. Lakini pia umejenga ghorofa yako, umetumia pesa nyingi mno, mvua ikipiga tu kidogo, unyevu unyevu na penya kwenye zege mpaka ndani.
Kipsil Finish PVA bana, wanatatua matatizo yote, lakini ili upate hizo pesa hakikisha unajavika na Salamba. Mimi naitwa Nicholas John, nimezungumza naye hapa brother Dominic Salamba from another mother. Nyuma ya kamera yuko Odonuru. Kwa heri.